Yap, yap, kijijini pori la Simba, each one teach one. Leo nilikuwa nawaambia wanangu, of course na mimi nimetafakari hili sana kwa kina. Kwa kina. Yaani nafananisha nyakati, ingawa of course nyakati zinatofautiana, maendeleo ya teknolojia yamekuwa mengi, ila kwenye upande wa sanaa na wasanii nadhani hii ni kwa sababu tu ya ubora wa kazi. Lakini zamani ilikuwa unajua kazi ya msanii, unaijua kazi yake msanii, labda wa kuimba au wa maigizo, si bongo movie, ulikuwa unajua kazi kabla hujamjua msanii mwenyewe. Kama hujamjua waliofanya hiyo kazi, unakuwa ushaijua kazi yake. Unakuta kazi inasimama, ina bang, unasikia kamanda ile, unasema da, Daz Nundaz wakoje, unatamani kuwaona mpaka unajikuta unakuwa unawajua baada ya kuwa ushajua kazi yao. Unasikia labda unaona ngoma imetoka, Bisho, unasema, huyu nani huyu bwana, Jimo huyu bwana, lakini unakuwa unajua kazi yake, hujamjua. Hata kwenye maigizo ilikuwa hivyo, bongo movie nini, unajua kazi ya msanii kabla hujamjua msanii. Ila siku hizi sijui kama ndo teknolojia imeendelea, kama hivyo, lakini zamani kuna magazeti ilikuwa kutoka zamani, radio, ila unaijua kazi mpaka unatamani kumjua alofanya ile kazi ni nani jamani, mbona hii kazi inatisha. Lakini siku hizi ni tofauti yani. Unajikuta unamjua msanii kabla hujajua alichokifanya. Bado msanii anavuma tu, bana mitandaoni kwa huyu, alichokifanya ukijui. Hata kwenye bongo movie unasikia mdada anavuma mjini, unaona huyu mdada ana mchongo gani? Ukiuliza unasikia msanii wa bongo movie, lakini hujawahi kuona kazi yake. Hata sasa hivi dogo wana rap rap tu kwenye mitandao. Unajua kuna kurap na kurap rap. Wana rap rap tu, unasikia tu ana rap rap tu mtandaoni uko unamuona, lakini huku mtaani usikii kazi yake, hujui hata alichokifanya, hata ukiuliza watu anafanya kazi gani hujui. Na mara nyingi unaweza ukasikia kazi lakini haikushawishi kutaka kumjua aliyoifanya kwa sababu haitii nguvu. Wako wachache ambao leo hii unaweza kusikia kazi ukatamani kumjua, lakini wako wengi ambao unaweza kusikia kazi na usitamani kumjua, au kazi yake hata usisikie lakini ukamjua tu, anatangaza tangazo tu, lakini anachokifanya hamna kitu. Kwa hiyo hizi si ni nini? Nimeweza kusema ni shobo au ndio hivyo, lakini ni bullshit. Yaani unajulikana wewe kabla ya kazi yako, sasa ndio nini? Hicho ndicho ni kawaida.